Malulu alituacha hapa akiwa kwa serikali. Nasema ukweli au uongo? Kweli. Alikuwa kwa serikali kwa sababu alikuwa amepitia kwa chama cha ANC, na kwa chama cha ANC kilikuwa pamoja na UDA na Ford Kenya katika Kenya Kwanza hapo, na sisi tulikuwa upinzani. Mnakumbuka wakati kura ilipigwa, tukaanza maandamano, tukaketi chini, tukasema serikali nchi ni kubwa kuliko sisi binafsi, serikali nchi ni ya maana, na tukasikizana tuingie serikali. Sasa mimi nimeingia serikali na mimi ndio waziri wenu hapa Kakamega, hakuna waziri mwingine ambaye anakaa kwa cabinet. Nikiwa hapo mpaka niangalie maneno ya watu wangu. Embola ngube embola ngabwene nesiuwenga makhuwa kenywe. Kakamega ino yosi, Busia yosi, kuna waziri kule Busia eh? Hakuna hata Bungoma, hakuna waziri ambaye anakaa katika cabinet. Ule mama yuko Mheshimiwa Barasa anatoka Trans Nzoia, kule Trans Nzoia. So kwa hivyo mimi kitu chochote kupitia kwa serikali kija huku mpaka nijue ni kitu gani na kitasaidia watu wangu namna gani. Tukiwa na deficiency yoyote mahali popote, mpaka niangalie ni mahali gani naweza kushika hiyo deficiency ya watu wangu isiwe. Hiyo ndio kazi yangu. Kwa hivyo nilikuja andasua Bwana Malulu alituacha, na unajua hata yeye kama ameenda, maisha mpaka iendelee. Ndio kwa sababu mko hapa, ni Jumapili mmekuja hapa kwa maombi, so mambo inaendelea. Kwa hivyo hivi karibuni tutakuwa na ule uchaguzi wa by election hapa, na sitaki muangalie kando, kwa sababu mimi niko kwa serikali, na nikiwa kwa serikali mimi nimekuwa upinzani hii miaka yote, na unajua siasa ya upinzani ndio siasa rahisi kabisa. Unaweza kuongea kitu chochote kile unataka, hata kile hauwezi kufanya. Hata utatoka hapa useme mimi naenda Nairobi kuongea huko, watoto wenu wasome bure, na unafika makofi, na hana mamlaka yote. Makofi hiyo ndio umemsaidia peke yake, hana mamlaka kwa sababu hako kwa serikali, si ndio? Kwa sababu serikali ndio iko na pesa. Sasa wewe uko upinzani na unaongea. Mimi nimekuwa upinzani wakati nilikuwa mbunge wa Butere miaka 5, karibu niseme miaka hiyo 5. Mimi tena kwa sababu nilitoka private sector, mimi tena mambo ya ubunge sitaki, kwa sababu yale niliona kwa upinzani ilikuwa mambo magumu, lakini ukija kwa ground kuonyesha watu wewe uko mpaka unaongea kende serikali akende nini, watu wanatoka hapo, huyu ni umsasa, huyu ni umsasa, watu msasa mube kumuyira yena utonyera bwene awabolele yao niwabutonganga ibula kwa abundu akutiata. So nimejifunza mambo mengi kwa sababu mimi nimekuwa kwa siasa sasa miaka 25. Omwana webulwa olwenolo yebula uti 25 years abakana nibebula abasiani bebula nomba bebula henangwa kuka kulwe mikeji. So nina ujuzi wa kutosha. Kwa hivyo itafika wakati tukirudi hapa, mniangalie kwa macho vizuri sana. Wakati huu nimeongea mahali nimetoka, na pia nataka niongee hapa, mniongeleshe vizuri, kwa sababu Malulu alikuwa kwa serikali. Tunataka ule mtu mtatafuta wenyewe awe mtu wa serikali.
Mwenyekho maendeleo mianda cholanga cha maluyalia chaka chino chitsirira chino chitsirire mpaka mulete mtu wa serikali. Naomba mlikone liwali. Mule liwali nini mumbolela. Mulala nile kiongozi wenywe oule khoilia.
Sisi hatutaenda mahali ya kelele. Siasa ya upinzani ni siasa ya kulaumu, siasa ya kulalamika, siasa ya kuwika. Sisi tunataka tuingie mahali tunatoa lami, mahali tunatoa KMTC, mahali tutatoa hospitali, mahali tutahakikisha mipango ya serikali ikikuja, sisi tuko hapo ndani.